Yote, mizigo yote, ni huru na kusifu Bwana. Wastahili na kuinua Bwana, na kuinua Bwana, ulibeba mizigo yangu yote, sasa ni huru na kusifu na kuinua Bwana, na kuinua, na kuinua juu sana Bwana, juu ya vyote, juu ya tawala zote, Yesu nakuinua. Nakuinulia mikono yangu juu sana. Ulibeba
Ulibeba mizigo yangu, sasa ni
mizigo ya dhambi, mizigo ya magonjwa, Yesu.
Nakuinua Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya kwako. Haleluya, nakupungia mkono wangu nikisema haleluya, haleluya. Ulikufa
Ulikufa msalabani, niokolewe.
msalabani, Haleluya, haleluya,
Bwana.
Haleluya, haleluya kwako, haleluya kwako, haleluya kwako Yesu. Hey. Haleluya, haleluya.
Bwana.
Ulibeba
Ulibeba mizigo yangu, Sasa ni huru.
mizigo yangu yote. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana.
Bwana Yesu, tunakuabudu. Haleluya. Tunakuinulia sauti zetu Bwana, wewe uliyebeba mizigo yetu ukajitwika huzuni zetu Bwana, kwa mapigo yako tuna uponyaji. Wewe ni mwema sana. Oh, wastahili Bwana sifa na heshima Bwana. Tuko huru, tunakusifu. Tuko huru Bwana, tunakuabudu. Ni nani kama wewe Bwana? Hatuko watumwa. Reketerebo, umetukirimia neema ya kuwa wana na warithi. Ni nani kama wewe Bwana? Rakataraba, wewe tu wastahili, wewe tu, wewe tu wastahili Bwana, sifa na utukufu. Hakuna kama wewe Bwana. Oh, Ramayanderebo. Asante kwa wema wako, asante kwa msalaba wako, asante kwa uzuri wako, wewe uliyeona aibu ya kaburi. Oh, ni nani kama wewe? Aibu ya msalaba. Wewe ni mwema sana, kule kuwa kama mtu. Yesu, wewe ni mwaminifu. Kule kuwa kama Mungu, uliona sio kitu, ukajitoa ni kwa ajili yetu. Kaburi lilishindwa kukushika wewe, shujaa, ukatoka na nguvu na mamlaka, umeketi juu sana. O rakatalaba, mtawala mwema, mfalme wa maisha yetu, tunajivunia wewe Bwana. Matendo yako ni makuu, yanafikiriwa sana na wale wakupendao. Ni nani kama wewe? Tunayafikiria matendo yako yaliyo mema ya ukombozi, yaliyo mema ya kutuweka huru. Ni nani kama wewe Bwana? Rekesherebo. Kuinua, Uweza zina wewe Bwana.
Yes.
Mamlaka juu mbinguni, mamlaka chini duniani, yana wewe, yana wewe Bwana. Mamlaka yote wote tunakupa wewe, Mtakatifu. Mamlaka.
Mamlaka, nguvu na uweza.
Tuinue mikono tunapomwambia Bwana.
Ni zako, ewe Bwana.
Mamlaka yote.
Mamlaka,
nguvu
na uweza
ni zako Yesu.
Ni zako, ewe Bwana.
Mamlaka, nguvu na uweza ni zako, ewe Bwana. Mamlaka chini mbinguni na duniani kote ni yako, ewe Bwana. Mamlaka yote. Oh, Yesu, tunakupa wewe. Mtawala wa ajabu. Ni zako, ni zako. Tunakuinamia tukisema,
ewe Bwana.
Mamlaka yote.
Mamlaka,
una mamlaka.
Uweza.
Ni zako.
Ni zako, ewe Bwana.
Ni zako.
Ni zako, ewe Bwana.
Ni zako.
Ni zako, ewe Bwana.
Uweza ni wako Bwana.
Ni zako, ewe Bwana.
Heshima ni zako Bwana.
Ni zako, ewe Bwana.
Tunakuinulia mikono tukisema,
Ni zako,
zako.
Ewe Bwana.
Pokea, pokea, pokea Bwana.
Ni zako, ewe Bwana.
Ni zako, ni zako Bwana.
Ni zako, ewe Bwana.
Mamlaka yote ni yako.
Ni zako, ewe Bwana.
Umeketi juu ya viumbe vyote.
Ni zako, ewe Bwana.
Ni zako Bwana.
Ni zako, ewe Bwana.
Mamlaka, nguvu na uweza ni zako, ewe Bwana. Twakuinulia mikono yetu tukisema, ni zako, ewe Bwana. Bwana, Jitwalie sifa na heshima.
Zako Bwana.
Heshima zote, ukuu na uweza ni wako. Haleluya.
You deserve
Yererebo, shererebo. Ni zako Bwana.
Zako.
Mwenye nguvu zote ni wewe Bwana. Haleluya.
Zako.
Reign, my Father. Reign in our midst. In the name of Jesus Christ.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine mzuri huu, nawakaribisha katika Kimana PEFA Church. Wale wanatutazama wakiwa manyumbani, najua kwamba mtabarikiwa katika ibada yetu ya leo, na mjisikie kwamba mko katika nafasi inayofaa katika nyumba ya Bwana. Letu tu ni kujiachilia mbele za Mungu, naye Mungu ataenda kututumia jinsi yeye anavyopenda. Ningependa katika kitabu cha Mathayo 9 mstari wa 20 hadi 21 inamzungumzia yule mama ambaye aliteseka kwa muda mrefu, akatokwa na damu kwa miaka 12. Kuna jambo nilipokuwa katika kitabu hicho, kuna jambo nilijifunza. Jambo la kwanza, wakati huo mama alikuwa ameteseka, alitumia fedha mingi, alienda kwa matibabu na hakupona. Lakini alipompata Yesu, kuna jambo nilijifunza kwake. Kitu ya kwanza, alijua nguvu zilizokuwa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. She knew the potential that was in Christ. Yeye akachukua hatua ya imani. Kitu ya kwanza alichukua pia hatua ya imani. Akasema katika moyo wake, sitaki kwenda kujieleza, kutoa historia yangu kwa Yesu, lakini nikichukua hatua ya imani, niguse vazi la Yesu, maisha yangu yatabadilika. Mara mingi kama Wakristo tunateseka na mizigo mingi tunajibebesha, lakini tukasahau kwamba tuna Yesu ambaye anaweza badilisha maisha yetu. Wakati tutapojua ya kwamba kuna nguvu ndani ya Yesu, hakuna jambo litatushinda. Bwana asifiwe. Kitu lingine ambayo nilijifunza kwa mama yule, yule mama hakubali roho ya uoga imzuie kufikia katika hatima yake ya uponyaji. Bwana asifiwe. Mara mingi tumefinyika kwa sababu ya roho ya hofu. The spirit of fear imetunyima kufikia katika baraka zetu. Bwana asifiwe. Tunaangalia the situation, unaangalia the past history, unaona kama you'll never make it. Na kuambia siku ya leo, mtazame Yesu, sikiza sauti ya Mungu. Hakikisha kwamba roho ya uoga haitakufinyilia kufikia katika baraka zako, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu siku zote, na kila wakati mipango ile ako nayo kwa sababu ya mwanadamu ni sisi tukapate kupona, ni sisi tukaweze kufanikiwa, ni sisi kuweza kukaa katika njia ambapo ita reflect Yesu. Bwana asifiwe. Hakukubali roho ya uoga imfinyilie. Bwana asifiwe. Na hakwenda kujieleza mambo mingi. Alisema mimi nikigusa tu mavazi ya Yesu, maisha yangu yatabadilika. Na alipogusa, that was a turning point in our life. Bwana asifiwe. Na hapo hapo Yesu alimwambia, binti, enda umepona. Bwana asifiwe. Wengi tukisoma katika Biblia walijieleza, mimi nina shida hii, lakini yeye alichukua in another dimension na Mungu akakutana na yeye. Mara mingi sauti ya Mungu inatuzungumzia, Roho wa Mungu anatuzungumzia, lakini hatuisikizi. Unaangalia the surrounding, unaangalia marafiki, lakini hautii sauti ya Mungu. Unakuta umestruggle, ambapo ni jambo ambapo ingeisha mapema, lakini umestruggle kwa sababu ulikataa kutii sauti ya Mungu. Ukasikiza sauti ya wanadamu, ukasikiza pia sauti ya environment, ukaangalia hali vile ilivyo, ukaona haiwezekani. Leo, siku ya leo, nataka tukainue imani yetu, tumwangalie Yesu kama huyo mama, na maisha yetu yatabadilika. Tumtazame Yesu wakati unaingia kanisani. Usione kwamba ni Jumapili tu, ni Jumapili. Kila wakati kuja na mtazamo tofauti ya kwamba, na umuulize Mungu, leo unataka kusema nami nini? Na utii. Bwana asifiwe. Wakati tutakapotii hivyo, tutabadilika kama kanisa. Wakati tutakapotii sauti ya Mungu, maisha yetu yatabadilika. So, asubuhi ya leo, niko hapa kuwahimiza tu ya kwamba tukitii sauti ya Mungu, hakuna wakati tutanyanyasika. Hakuna wakati shetani atarudia kutunyanyasa. Wakati tutajua kwamba nguvu zilizo ndani ya Yesu inaweza kubadilisha hali zote, hautaangalia the physical surrounding. Utainua macho yako na kumtazama Yesu. Sababu kila siku yupo, kila siku anatuita, kila siku anaongea na sauti ya upole, ili tukamsikize na maisha yetu ikageuke. Nafikisha hapo nikikaribisha praise and worship waweze kuendelea na tutabarikiwa na Bwana.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaniona nipungie mikono hivi kwenye hewa, ukiweza zote mbili. Haleluya.
Amen.
Amen. Tunaenda kumsifu Bwana, tunaenda kusema yeye ni wa kusifiwa. Haleluya. Haya, makofi yako kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Makofi, makofi. Makofi yako yetu kwa Yesu. Haleluya. Piga, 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 piga. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Heshima na utukufu ni zako, ewe Mungu. Pokea sifa, e Bwana, ewe Mungu. Pokea sifa, e Bwana, ewe Mungu. Pokea heshima Bwana, ewe Mungu. Pokea adama Bwana, ewe Mungu. Pokea, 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 ewe Mungu. Yeah, hallelujah. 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 Haya, bariki Yesu, bariki. Bariki, bariki, bariki. Inua, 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 inua. Vigelegele. Yeah. Hallelujah. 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 Mikono kwa Yesu. Hallelujah. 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 Vigelegele. Wapi vigelegele, shangwe na nderemo kwa Yesu. You are the my God. You are the King of Kings. You are the everlasting Master. You are worthy, Jesus. Oh. You are worthy of our praises, God, this morning. Unastahili ibada yetu Bwana. Oh. Unastahili Jehova. Wewe ni Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Kando yako hakuna mwingine. Tumetafuta Bwana, hatujapata. Tumetafuta, hatujapata mwingine kama wewe. You are worthy, Jesus. You are worthy, my God. Wewe ni Mungu. We adore you, God. We adore you, my Father. Tunanyenyekea katika kiti chako cha enzi kukupa mabudu ya roho na kweli Bwana. Jesus, you are worthy, God. You are worthy. Oh, you are worthy, Jesus. Sijaona mwingine kama wewe, sijapata mwingine kama wewe. Hakujawahi kuwa Bwana, hakutakuwepo tena kama wewe, hakuja kuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo. Wa kuabudiwa ni wewe Bwana. Oh, sijaona, sijaona Mungu kama wewe, Kama wewe,
Mponyaji kama wewe,
sijaona mlinzi kama wewe,
wa ajabu ni wewe,
sijaona rafiki kama wewe, sijaona paji kama wewe,
kama wewe Bwana,
oh, sijaona kimbilio kama wewe,
Oh Yesu,
sijapata uponyaji kama wako,
Yesu,
sijaona Baba kama wewe,
Baba yetu ni wewe,
hakuja kuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa ni wewe pekee. Sijaona, sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe, hakujakuwa, hakujakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa ni wewe pekee. Oh, hakujakuwa, hakujakuwa, hakutakuwa, hakuja kuwepo wa kuabudiwa ni wewe pekee.
Mwambie Bwana hakuja kuwa na hakutakuweko kama wewe Mungu, wewe ambaye umetupenda na upendo wa ajabu, wewe ambaye umenichagua. Hakuja kuwa na hakutakuweko Bwana, ninakiri hakuja kuwa na hakutakuweko. Wewe ndiwe Mungu wa pekee, Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye mwamba wa wokovu wetu, Mungu uliye nguvu na ushindi wetu. Hakuja kuwa na hakutakuweko, hakuja kuwa na hakutakuweko. Bwana Yesu, inuliwe na uhimidiwe. Huku wote una wewe, nguvu na uweza Baba zina wewe. Oh Jehova Mungu, ninakupa utukufu na sifa na heshima, maana unastahili. Wastahili Mwokozi, wastahili Mfalme, wastahili Bwana wa mabwana, wastahili Mungu mwenye nguvu, wastahili Mungu mwenye uweza. Oh Jehova, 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 asante maana uko mahali hapa. Asante kwa nguvu zako katikati yetu Bwana. Bwana, tunakuinua, tunakutukuza. Wewe ndiwe Mungu mwenye uweza wote, Mungu mwenye nguvu zote. Pokea sifa Bwana Yesu, pokea utukufu Jehova. Asante kwa maana uko katikati yetu. Asante maana nguvu zako ziko pamoja nasi, kufungua waliofungwa, kuvunja minyororo ya adui. Asante maana umetuweka huru, umetuweka huru Bwana. Sisi sio watumwa wa ibilisi shetani, hatuko mikononi mwa adui. Tuko huru kwa damu ya Yesu, tuko huru kwa damu ya Yesu. Umetufungua, umetufungua Bwana, kama vile ndege anavyochomoka kwa mtego wa mwindaji. Bwana umetuchomoa, umetuchomoa kutoka kwa mtego wa yule adui. Pokea utukufu na sifa, maana unastahili Bwana Yesu. Asante mwana wa Mungu. Thank you Lord Jesus.
Hakuja kuwa, hakutakuwa, Hakutakuwepo kuabudiwa, ni wewe pekee.
Thank you Jesus.
Hakuja kuwa,
Hakuja kuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo
wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Hakuja kuwa,
hakuja kuwa, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu asante Yesu. Sema kutoka kilindi cha moyo wako, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Mungu wangu. Asante Mungu wangu kwa ajili ya uwepo wako, kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya kuniokoa, kwa ajili ya kunilinda, kwa ajili ya kunibariki. Asante Mungu, asante mfalme wa wafalme, asante Bwana wa mabwana. Thank you, Lord Jesus. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uwepo wako mahali hapa. Umesema ya kwamba hakuna mwingine kama wewe, na umesema hakutakuwa na mwingine kama wewe. Bwana, pametokea watu wakajifanyia miungu wakaiabudu, lakini hapajawahi kuweko kama wewe. Hivyo vyote ni vinyago. Mungu wa mbinguni, wewe ndiye Mungu wa pekee ambaye haukuumbwa. Uko kwa ajili yako Mungu, uko kwa ajili ya uweza wako, na utakuwepo siku zote Mfalme. Ndio maana tumekusanyika siku ya leo kukuabudu wewe, tukisema hakuna aliye kama wewe. Tunakuinamia Bwana, tukikusujudu Mfalme, tukisema ni wewe tu. Tunakupatia heshima yote, tunakupatia ibada yetu. Tunasema Mungu wa mbinguni, wacha sisi tuendelee kupungua, lakini wewe Bwana uzidi kuinuka, uzidi kuinuka Bwana wa majeshi, maana ni wewe umetamalaki na hakuna aliye kama wewe. Asante maana uko mahali hapa, uko mahali hapa kuponya, uko mahali hapa kuinua waliovunjika moyo. Na sasa Baba wa mbinguni, mahali ulipo pana utimilifu wa furaha. Hivyo ninanena furaha yako katikati yetu mahali hapa, hata kwa wanaopitia magumu, naomba Bwana uwape furaha yako katikati ya dhoruba. Ninaomba wakawe na furaha ya Mungu. Jehova ni asante, maana tunakufurahia, maana ni wewe utuponyaye magonjwa yetu yote, ni wewe provider wetu, unafanya njia pasipokuwa na njia. Baba, tunakuinua maana unaenda kutenda mambo makubwa siku ya leo. Asante Bwana Yesu, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen, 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 amen. Amen. Tunaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Asanteni sana Praise and Worship kwa kutuongoza katika kipindi hicho cha kumsifu na kumwabudu Mungu. Tumekuwa na changamoto kidogo ya umeme na generator pia ikawa na shida, na hii yote inatukumbusha tuwe tunaombea ibada zetu sana na hata kuvunja hila zote za shetani kinyume na ibada zetu. So tunamshukuru Mungu, na kwa dakika chache ambazo tuko nazo nataka nikupatie neno la Mungu kwa ibada hii yetu ya kwanza asubuhi ya leo, nikifurahi kuona kila mmoja wenu ambaye yuko katika nyumba ya Mungu na pia wale ambao wanatutazama wakiwa manyumbani ama popote pale unapotutazama katika njia ya mtandao, na kukaribisha kwa ibada hii ya siku ya leo, ibada ya Jumapili ya baraka, ibada ya kwanza katika mwaka huu wa mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Situmpe Bwana utukufu, ametupatia mwezi mwingine mpya. Hakika tunashukuru Mungu, hata na mambo ya COVID-19 tunapenya kwa jina la Yesu. Mungu hajatuacha, hajatupungukia, yuko pamoja nasi. Na umbali huu tunasema Yesu ni Ebeneza. Bwana Yesu atukuzwe. Leo tunaendelea kuangalia somo ambapo nilianzia Jumapili iliyopita, na ni somo la kuvalia kama wana wa Mungu, clothing yourself as God's child, kuvalia kama mtoto wa Mungu. Tunaendelea, tuliangalia Jumapili iliyopita na tukaona mambo ya muhimu ambapo Biblia inatuambia katika Wakolosai hiyo mstari ya 12, na nitairudia tena tu mstari wa 12 ambapo Biblia inasema basi, therefore, kwa ajili hii kama Mungu amewafanyia haya, sasa kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema.
So tukasema our position, yale ambao Yesu ametufanyia, yale ambayo Mungu ametufanyia yanatusababisha tuwe watu tofauti. Amen. Tukitafakari yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu, behavior yetu, our way of life, the way we conduct ourselves automatically changes in view of our new position in Christ Jesus. Na ndiyo maana unatakiwa mara kwa mara ujikumbushe, wewe si mtu wa kawaida. Wewe ni mtu ambaye si wa kawaida na hauwezi ukaishi tu kwa kawaida. Mwili huu, utu huu, inclination ya mwili huu ni kutenda dhambi. Tunaelewana hivyo? Wakati tuliporithi sinful nature katika wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, leo hauhitaji kufundishwa ama kung'ang'ana ufanye dhambi. Ni kweli? Mtu anahitaji ang'ang'ane afanye dhambi? Dhambi inakuja automatically. Simaanishi ya kwamba you are a victim, lakini nataka kusema ya kwamba inclination ya mwili huu inaelekea kutenda mabaya. Lakini sasa Mungu anasema hata kama ni hivyo, in view of your position in Christ, hallelujah, haufai kuwa inclined tu kutenda yale ambapo ni chukizo mbele za Mungu. Hapana. Maana Biblia inasema kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao. Bwana atusaidie. Mambo muhimu matatu: wewe ni mteule, wewe ni mtakatifu, wewe umependwa. Haya ni mambo ambayo Mungu amefanya ndani yetu, not because of whatever struggle that we have made, lakini ni kwa neema yake mwenyewe, kwa njia ya imani tukafanywa wateule, tukafanywa watakatifu, na pia tumependwa sana. No question about the love of God upon our lives. Hakuna swali. Tumependwa. Sema nimependwa sana. Sema nimefanywa mtakatifu. Haleluya. Sema nimechaguliwa. Umechaguliwa, umefanywa mtakatifu, umependwa. Kwa hivyo valia namna hii. Na Biblia inatuambia vile tunafaa sasa tuvalie. In view of our new position, jivike moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Jumapili iliyopita tuliangalia kwa undani sana kuhusu rehema. Na sijui katika juma hili wangapi wameonyesha mtu rehema, wangapi wameonyesha mtu mercy. You've shown mercy to somebody. Ni baraka kwa yule anayesikia na anayetenda kulingana na neno la Mungu. Mambo haya utofauti wao si mkubwa sana, maana yanaelekea kubadilisha tabia ya mtu kwa sababu ya kuelewa nafasi yake ndani ya Kristo Yesu. Ziko geared, zinaangalia. Huwezi ukakaa tu vile unataka na useme ya kwamba wewe ni mteule, mtakatifu na umependwa na Mungu. No. Kuna vile Mungu anavyotaka tukae kwa sababu ya nafasi yetu mpya ndani yake. Na leo ninataka tuangalie hayo mengine kwa haraka na kwa dakika chache ambazo tumebaki nazo, na tunaona hii ambayo inaitwa utu wema, kindness. Kindness. Mwahi kusikia jamani, kuwa na utu, kuwa na utu. Kuwa na utu. Haleluya. Ama unasikia mtu huyu ana utu kabisa. Hana utu. That kindness, hiyo aspect ya kindness. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaamua ya kwamba hautamdhuru mtu, hautamjeruhi mtu, hautaongeza majeraha kwa huyu mtu ambaye tayari amejeruhiwa. Halo? Aidha kuongeza ama kuanzisha majeraha. Maana unaweza ukaongeza, unaweza ukakuta mtu tayari ana shida na unakosa utu, unamtendea mambo ambapo yanaongeza Katika majeraha yake. Lakini tunaona ya kwamba utu wema, unakuwa tu na utu wema, unatenda yale ambayo ni mema, na Mungu anatupatia nafasi nyingi sana ya kuonyesha utu katika ulimwengu huu ambao uko na unyama mwingi. Mungu anataka uonyeshe utu. Mungu anataka uonyeshe utu wema. God wants us to show kindness katika kizazi hiki, katika maisha haya ambapo yako na ubaya mwingi. Nakupa hadithi tu ndogo ya kuelezea wema wa dada fulani ambapo aliweza kuonyesha. Na huyu dada alikuweko ametoka akienda nyumba kwa nyumba, na wakati wanapofanya huduma ya kuhubiria watu nyumba kwa nyumba, akaambiwa na wenzake ya kwamba hii nyumba usiingie, maana hapa kuna mwana mbaya. Huyu mama ni mbaya, huyu ambaye anaishi kwa hii nyumba, na ako very violent, yani ana fujo, ametumia madawa ya kulevya, amefanya ukahaba, amejiharibu na ni hatari. Sisi hatuingii hapo. Huyu mama ni hatari, anaweza hata akakujeruhi. Na ikawa ya kwamba ni mama ambaye amekaa in isolation, ameachiwa tu akae huko mpaka ile siku atakufa. Watu hawana shughuli na yeye. Na huyu dada akasema hapana, hapa niko na nafasi ya kuonyesha wema. Jina la Bwana libarikiwe. Na akasema ya kwamba wacha niende kuingia katika hii nyumba. Na alipoingia akakuta kanyumba kana uvundo, nyumba ambayo ina harufu mbaya, na akiletewa tu chakula analetewa hapo, anatupiwa hapo, hakuna mtu ana shughuli ya kumjali sana, wanangoja tu siku ile yamkini atakufa, maana ametenda mabaya, na kila mtu anasema wacha avune kile alichokipanda. Kwa hivyo hakuna mtu ana wema wowote kwa yule mama. Lakini huyu dada akasema ya kwamba wacha niingie, na akakuta mama amejikunja kwenye kakona ka ile nyumba, na alipomwangalia hivi akaona mama amejikunja kule, amedhoofika. Na yule mama akasema ya kwamba toka, toka, sitaki kukuona hapa, sitaki kukuona hapa, toka, toka. Akawa anafanya fujo katika hali yake ya udhaifu wa mwili. Kisha huyu dada akaamua kuingia ndani ya ile nyumba, na alipoingia ndani ya ile nyumba akaenda akiwa anataka kumshika yule mama, anamwambia hapana, sitaki, sitaki. Yule dada akamshika na akamkumbatia, akamwambia nataka kukuonyesha wema. I want to show you kindness. Nakupenda na nataka kukuonyesha wema. Nataka kukuonyesha wema. Akamkumbatia, akampat kwa mgongo. Unajua ukiwa umemkumbatia mtu na kisha anajaribu kukuresist, lakini huyu dada akamwambia nataka kukuonyesha wema, na ninakupenda, nataka kukuonyesha upendo wa Yesu Kristo. Na katika uchafu wake akamkumbatia akiwa anamwambia nataka kukuonyesha wema, nataka kukuonyesha Yesu anakupenda na mimi pia nakupenda. Yule dada akaendelea kusema usiendelee kunijeruhi, usinijeruhi zaidi, unanikumbusha jambo la miaka mingi. Yule dada akawa ana resist hivyo, huku ameanza kulia machozi. Lakini huyo akamwambia Yesu anakupenda na pia ninakupenda, akiwa amemkumbatia. Baadaye yule dada akasema ya kwamba mimi sijawahi kuona jambo kama hili tangu mama yangu afariki. Ni yeye alinionyesha upendo tu kama huu. Na akawa analia, analia. Na nilikuwa nimejidharau, nimejiona sifai. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe saa hii anasema unanikumbusha kitu ambacho niliwahi tu kuona kwa mama yangu. Lakini huyu dada akamuonyesha wema. Jina la Bwana libarikiwe. Na baadaye akamsikiliza. Baada ya kufuta machozi akamsikiliza. Akamsikiliza, akawa hana fujo. Akamsikiliza. Akamwambia mimi nimeona upendo wa Mungu umenigusa, na Yesu alikuja kwa sababu ya watu kama wewe. Na huo upendo wa Yesu, kando ya kwamba wengine wanakujaga wanakutupia chakula, hakuna mtu ana shughuli na wewe, lakini mimi upendo wa Yesu umenisababisha nikuonyeshe wema ambao nao Yesu alinionyesha miaka kadhaa. Na baadaye yule mama akampokea huyu Yesu.
Akaacha kujiharibu na madawa, akaacha kujidharau, akaanza kuoga, akaanza kuwa msafi. Bwana Yesu atukuzwe. Kumbe kuna watu wanapoonyeshwa wema kuliko kujeruhiwa zaidi, kuna kitu kizuri Mungu ameweka ndani yao. Kumbuka ya kwamba adui yetu ni shetani, na ndio anavuruga watu, ni yeye anafanya watu wanakuwa wabaya. Bwana Yesu atusaidie. Ni yeye anafanya watu waonekane hawafai. Lakini kumbuka ya kwamba mbele za Mungu kila nafsi iko na dhamana. Na wakati unapogundua hayo kwamba kila nafsi ina dhamana machoni pa Mungu, utakuwa na moyo mkuu wa kuonyesha wema, wa kuonyesha utu hata kwa mtu ambaye kwa hali hastahili kuonyesha utu, maana pengine hata yeye amekosa utu. Haleluya. Niliwahi kuhubiri nikiwa Bible school, tukahubiri katikati ya machokora Nairobi, mahali ambapo panatisha. Lakini kumbe hawa watu hata na sura zao za kutisha, sura zao za kuogofya, wakati unapowaonyesha wema, unaenda tu unawaonyesha ya kwamba hata wako na dhamana. Habari zenu wazee, naona mko hapa. Hey, habari ya leo. Kuwaonyesha tu wema, unakuta ya kwamba wamekupokea, wamefunguka. Mdosi, tupatie kitu. Na unaanza kuwapatia neno, hata kama hauna fedha. Hiyo tu kwamba umewaonyesha wema na kuwaonyesha wao ni watu wa dhamana, umewaonyesha utu, inasababisha wanakuwa na moyo wa kukupokea na moyo wa kuona huo upendo wa huyu Mungu ambaye tumembeba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hii maisha watu wengi hawana utu, lakini wewe onyesha utu, onyesha wema, onyesha utu wema. Show kindness and the Lord is going to bless you. Amen. Jambo nyingine ambapo inafuatilia, vazi lingine. Kwa hivyo vaa kwa hii wardrobe, vaa vazi la utu wema. Clothe yourself with kindness. Clothe yourself with kindness. Amen. Alafu kitu kingine ambacho tumeambiwa hapo ni ya kwamba jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu. Unyenyekevu. Kinyume cha unyenyekevu ni nini? Kinyume cha unyenyekevu ni? Sasa Biblia inasema jivike moyo wa unyenyekevu. Asili ya mwanadamu ni kuwa na kiburi, kujisikia ya kwamba amejitosheleza na sihitaji yoyote. Halo? Na Biblia imetuambia hatima ya mwenye kiburi. Hatima ya mwenye kiburi ni maanguko. Maana neno la Mungu halisemi uongo. Biblia imesema ya kwamba kiburi hutangulia nini? Anguko. Nionyeshe mtu mwenye kiburi na nitakuonyesha mtu ambaye anaenda kuanguka. Wapendwa, nafasi yako katika hii maisha isikufanye ukawa na kiburi. Isikufanye ujione ya kwamba uhitaji watu, umejitosheleza. Maana apandaye juu hushuka. Na Biblia imesema ya kwamba Mungu humpinga. It is so dangerous when you are being resisted by God. Mtu anasema, hey, mimi nitafanya, hata sihitaji watu, pesa zangu zimenitosha, masomo yangu imenitosha. Na wengine hata si pesa anayo, ana kiburi, lakini si hata kwamba ni kiburi tu, ni roho tu ya kiburi. Halo? Lakini Mungu anasema tujivike unyenyekevu. Tujivike unyenyekevu. A spirit of submission. A spirit ya kuheshimu wengine. Unanyenyekea, una submit. Unaweza ukamsikiliza pia mwenzako ana yapi ya kusema. Bwana atusaidie. You submit to those who are in authority over us. You submit.
Kuna mtu hata hawezi akatambua hata yule ambaye amewekwa kuwa kiongozi kwako, una ujuaji, you cannot submit. Biblia inasema nyenyekea. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema wake wanyenyekee kwa waume zao. Alafu kuna mahali Paulo akiendelea kufundisha mambo ya ndoa akasema nyenyekeaneni mmoja kwa mwingine kwa kumwogopa nani? Mungu, kwa kicho cha Mungu. Kumbe hata kama mke wangu ananyenyekea kwangu, lakini si kwamba nami niwe katili kwake, hata mimi pia nina submit, ninanyenyekea, ninamheshimu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Biblia imetuelezea ya kwamba kuna vazi hili ambalo linasema ya kwamba jivike unyenyekevu, jivike unyenyekevu. Na unyenyekevu itaingia katika wewe kumtambua Mungu aliye juu sana kukuliko. When you look at God, wakati unapomwangalia Mungu na uangalie upendo wake mkuu na uangalie nguvu alizo nazo Mungu, utakuwa mnyenyekevu. Kwa sababu utaona hata leo mahali niko ni kwa sababu ya Mungu. Utaona kile nilicho nacho leo ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo hiyo itakupa roho ya kujihisi ya kwamba wewe si ndio final. You're not the final authority. Bwana atusaidie. Na watu huwa wanajigonga kifua, anasema mimi ndio mamlaka ya mwisho, mimi ndio final, mimi ndio kusema. Lakini wakati ambapo unatambua ya kwamba kuna mmoja aliyekuzidi nguvu na mamlaka na anaweza akakusikia na akakugonga kichwa, kaa unasema nini? Halo. Bwana Yesu atusaidie. Itakufanya unakuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu atusaidie. Unyenyekevu ndio inazaa subira. Na inazaa subira, unakuwa na hali ya patience. Kwa sababu ya hiyo roho ya unyenyekevu. Na ni vazi ambalo Biblia inatuhimiza ya kwamba tukaweze kujivika. Ndani yako jichunguze, wacha Roho Mtakatifu akuangalie kama kuna kapunje. Na hizi ni vitu tunafaa tupambane nazo. Unajua ukiambiwa jivike, you have to go into that wardrobe na uifungue na uifungue na ujivike. Tulisema si kwamba Biblia haijasema utavikwa, imesema jivike. It's an effort on your side. Tendency yetu ya kawaida ni kuwa na kiburi, lakini Biblia inasema jivike, jiombee, mwambie Bwana nisaidie, ninakemea roho ya kiburi, nisaidie nikawe mtu ambaye ni mnyenyekevu, nikanyenyekee kwa mamlaka, nikanyenyekee kwa mume wangu, nikanyenyekee kwa uongozi ambao umenipatia. Bwana nisaidie, nipe roho ya unyenyekevu. Usipomwambia Bwana akusaidie, utalemewa. Hello? If you will not make a deliberate effort to clothe yourself, nguo haitakuja ijivalishe juu yako. Tunaelewana? Haitakuja, it is not automatic. Kwa sababu tendency yetu ni tuwe na kiburi. Lakini Biblia imesema jivike moyo wa rehema, kisha jivike moyo wa utu wema. You know, you train yourself. You make an effort. Unajiombea, unajivika, unavalia. Alafu Biblia ikasema jivike moyo wa unyenyekevu. Amen. Alafu vazi lingine tunaloambiwa tujivike ni vazi la upole, meekness. Meekness. Meekness ni upole. Yaani kinyume yake ni ile cheche, fire. Unakuwa cheche. Yaani wewe ukiguswa uko cheche kweli kweli. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Ukija tu kuambiwa fulani alikuwa anasema hivi juu yako, najuaga huyo tu anakuaga. Ngoja kwanza atanitambua. Hata unajaribu kuambiwa, sio hivyo, hebu sikiliza kwanza nimalizie. Sikiliza tu kwanza nimalizie. Ushaniambia. Cheche. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema tujivike moyo wa meekness, vazi hili linaloitwa upole. Upole ni kwamba unajua ndio huyo si kitu kwangu, Naweza nikamshika hivi, nikamnyorosha sawa sawa. Lakini you restrain yourself and you do what you are supposed to do with constraint. Hallelujah. Yeah. Unafanya kile unachotakiwa kwa kujinidhamisha katika upole. Bwana Yesu atusaidie. Na hiyo ni vazi ambayo Mungu akiona tumevalia anafurahi. Kuna jamaa ambaye aliitwa Musa, very strong, powerful person. Na tunaona dada yake Miriam akafikiria kaka mtu, akaanza kumsengenya. Kaenda kwa Aaron, wanaanza kumsengenya Musa. Huyu jamaa kwani ndio anatumiwa tu na Mungu? Si hatuwezi kutumiwa na Mungu. Tena ameoa Mkushi, hata hajaoa sasa, hata hajaoa Myahudi. Ameoa mwanamke wa kutoka huko Ethiopia. Sasa anatuambia nini hapa? Bwana Yesu atusaidie. Nafikiri Musa akawa tu anasikia, lakini anajinidhamisha. Anajua niko na nguvu, niko na mamlaka. Sio mimi nimesababisha Mungu anitumie, ni yeye Mungu amechagua kunitumia. Haleluya. Ukiwa mpole, si kwamba umekuwa fake, si kwamba wewe si mwanaume wa hiyo boma. Halo? Iko watu wengine mpaka eti awe cheche ndio ajulikane yeye ni mwanaume wa boma. Ndio ajulikane yeye ni manager pale. Ndio una mamlaka, lakini unatumia yale mamlaka kwa kujizuia kuwa cheche, na bado itafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Askari akijua na mamlaka akisimamisha hiyo gari, kwani anang'ang'ana hivi ndio iweze kusimama? Si anajua niko na mamlaka. Na wewe hivyo hivyo, you don't need to lipuka. Unalipuka, unakuwa cheche ndio watu wajue wewe ni mwanaume, wewe ni fighter. Bwana atusaidie sana. Haisaidii, haimpi Mungu nafasi ya kukutetea. Haimpi Mungu nafasi ya kufanya kazi yake. Mungu anasema, huyu cheche hivi hata nipa utukufu, atasema kama si ukali wangu. Hebu tusomewe ni Numbers chapter 12, is it 13 or 12? 12:3. Naomba mtu anisomee hiyo.
12 mstari wa 3 inasema hivi. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mpole zaidi ya wanadamu wote. Na Miriam akaanza kumuingilia, wakaanza kumsengenya, wakaanza na jamaa hareact, lakini alikuwa na mamlaka. Na waliona nguvu iliyokuwa juu ya Musa, maana Mungu aliingilia kati. Akaambia kina Miriam, nyinyi mnasema nini? Chapa ukoma pwa, kwa sababu mnanena kinyume na mtumishi wangu. Haleluya. Hata wewe ni mtumishi wa Bwana. Praise the Lord. Huhitaji ukuage mtu wa lipuka fire. Yaani mpaka saa ingine unakuta ai, lakini nimemlipukia na hata hakuwa na makosa, kumbe ni mimi nilikuwa nimemuelewa vibaya. Unajua watu wa kulipuka lipuka hivyo, baadaye unajikuta ya kwamba umefanya cheche, umeongea mengi na kumbe hata huko umepata habari vizuri. Sasa unabaki ukijiuliza nita reverse aje yale ambayo niliyasema. Bwana atusaidie. Unashindwa utaya reverse aje, lakini ushayatamka, umeharibu mambo zaidi. Lakini si Mungu atupatie roho ya upole. Matthew 5:5 Biblia ikasema hivi, Mathayo 5:5, heri wenye upole, wamebarikiwa wenye upole, maana hao watairithi nchi. Yaani Biblia inasema watapanuka, si maana eti wako wapole eti wataonewa, hao watu wana nguvu bado. Watairithi, watabarikiwa na Mungu. Wamebarikiwa hao ambao ni wapole, watarithi nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inatuonyesha ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo akasema hivi ya kwamba njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, jivikeni nira yangu, jifunzeni kutoka kwangu, maana mimi ni mpole. Yesu alisema yeye ni mpole. Maana yake ni ya kwamba ana mamlaka sana, anayatumia vizuri kwa utukufu wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiwa msalabani alikuwa na nguvu zote, lakini akawa na upole. Na Biblia inasema akakirimiwa jina lipitalo majina mengine yote. Hauwezi ukawa mpole, roho hii ya Yesu Kristo, na Mungu akakosa kukuinua. Amen. Kuwa na roho ya jivike hilo vazi. Jivike hilo vazi na Mungu wa mbinguni ataenda kukubariki na atakutenda yaliyo mema. Vazi nyingine ambapo tunaliona mahali hapo ni vazi la nini? Long suffering, uvumilivu, kuvumilia, holding out before giving away to temptation. You know, you don't give up. Unakuwa na hali ya kuvumilia, unakuwa na hali ya kuchukuliana. Jina la Bwana lisifiwe. Unakuwa Mungu anasema ya kwamba tujivike hiyo roho, na hii roho ni kumwelekea pia Mungu. Tujivike uvumilivu. Usiwe mtu ambaye unampenda Mungu kwa sababu tu amekutendea kitu kizuri leo, ndio hiyo siku unasema aki leo lazima niende ibada. Leo nina ushuhuda fire. Lakini saa ile ambapo labda mambo hayajakuwa vile ulikuwa ukitarajia, unaboeka na Mungu, unakuwa huna raha na Mungu. Kuwa na roho ya uvumilivu. Jivike vazi linaloitwa vazi la long suffering. Our God is a long suffering God. Mungu wetu kama hangekuwa Mungu wa kuvumilia, leo tungekuwa tumeisha sisi wote. Hata wewe kuaga pia na hiyo hali ya kuvumilia. Watu leo wako wepesi kuvunja mahusiano. Yaani fanyia mtu kitu, anasema kwenda kabisa. Yaani hautaki hata, una roho hata ya kuvumilia kidogo ili uelewe nini kilikuwa kinaendelea. Labda tu mtu wako kuchangamkia maana alikuwa anaumwa na tumbo. Na wewe ukakosa uvumilivu, ukamuelewa vibaya, ukamjaji sivyo. Bwana asifiwe sana. Roho ya uvumilivu itatupeleka mbali. Roho ya uvumilivu itatusaidia, ni vazi ambalo linapendeza mbele za Bwana. Nyakati nyingine unakuta ya kwamba labda unakuwa mwepesi wa kutovumilia, na baadaye unatoka nje ya mapenzi ya Mungu, baadaye unagundua ya kwamba kumbe mahali nilikosa kuvumilia ndio Mungu alikuweko. Ndio Mungu alikuwa anakuja. Kesho yake ndio alikuwa anakuja. Haleluya. Umekuwa na jambo, haujawaona watu, hauko tayari hata kuvumilia, angalau useme labda hawajakuja maana ya hali ngumu ya corona. Wewe umekasirika, umevunja mahusiano, umesema hata sitaki kusikia kuhusu fulani, sitaki hata kusikia jambo la mtu tena. Halo, Bwana anatuita tuwe wavumilivu. Biblia ikasema ya kwamba hata kwa Mungu tuwe wavumilivu kwa Mungu, tuwe wavumilivu kwa wanadamu wenzetu. Let us be long suffering. Wacha hata kama kitu inaenda kukatika, iwe kwa kweli ulivumilia, lakini ikashindikana kuwa vizuri. Tunaelewana? Ikashindikana, ikakuwa tu imeharibika, lakini kwa upande wako ulifanya kile ambacho Mungu alikitaka uweze kukifanya. Namalizia kwa kusema matokeo ya haya yote. Matokeo ya haya yote, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi katika kitabu hicho hicho cha Wakolosai sura ya 3, tukiangalia matokeo ya haya yote, mstari huo wa 13, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Amen. Yaani ukishavaa haya mavazi, hiyo ndio ya juu, ndio ya kumalizia kwa haya yote, kuchukuliana, kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, wewe achilia kama vile Bwana alivyokuachilia. Amen. Alafu jivike upendo, Ndio kifungo itakayounganisha rehema, ndio kifungo ambayo itaunganisha utu wema, ndio kifungo ambacho kitaunganisha upole, ndio kifungo kitakachounganisha unyenyekevu, ndio kifungo kitakachounganisha uvumilivu. Hizo zote zitaunganishwa na hiki kifungo kinachoitwa upendo. Na ninyi mtakuwa wana ambao mnapendeza mbele za Bwana. Mungu akiangalia anaona hakika huyu mwanangu amependeza, amevalia kama mtoto wangu. Siku hiyo ya mwisho tukisimama mbele ya Bwana wetu ambaye ni bwana harusi wetu, tutasimama tukiwa na vazi safi na tutakuwa hatuna aibu mbele zake, maana tunasema Bwana, nilivalia kama mtoto wako. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu atakwambia, mwanangu, ingia kwa furaha yangu ya milele. Wengi walitamani hii njia kwa sababu ulijivika kama mtoto wangu. Wengi walinitamani na walinipenda kwa sababu ulijivika mavazi ambayo haikuleta aibu kwa jina langu. Vueni mambo yasiyompendeza Mungu. Vua vazi chafu, jivike mavazi ya wana wa Mungu aliye hai. Naomba tusimame tukienda kumalizia ibada yetu hii ya kwanza, tukimshukuru Mungu kwa sababu ya neno lake, neno lake takatifu, neno lake la uzima. Bwana Yesu, nakuomba ukaweze kunisaidia Bwana, nikaweze kujivika mavazi haya ya wana wako Mungu, nikajivike mavazi ya compassion, mavazi ya mercy, mavazi ya kindness, utu wema, mavazi ya unyenyekevu Bwana Yesu, mavazi yanayokupendeza wewe. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tu uongee na Mungu. Tumesema ya kwamba it's an effort on your side. It's an effort on your side. Nyakati nyingine vitu vidogo vinaweza vikawa ndio vinazuiaga Mungu kutembea kwa maisha yako. Yawezekana kuna haya tu mambo. Kuna saa ingine hata unaweza ukafunga, ukaomba kwa muda mrefu, lakini kama haufanyi vile Bwana anasema, sasa unatarajia Mungu atakushughulikiaje kwa mambo yako? Na wakati mwingine tu, wakati unapoambia Bwana niko tayari kufanya haya yanayokupendeza, unaanza kuhisi furaha ya wokovu, unaanza kuhisi furaha ya kumtumikia huyu Mungu. Unamwambia Bwana, ni kweli Mungu, nitakuishia siku zote za maisha yangu, maana umehisi uwepo wake ndani ya maisha yako. Unapovalia kama mtoto wa Mungu, inavuta uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako, inavuta nguvu za Mungu ndani ya maisha yako, inakusababisha ujihisi sababu ya wewe kuwa hapa ulimwenguni hakika ni sababu ya kiungu, ni sababu ambaye Mungu ameipangilia. Asante Bwana Yesu. Mungu tunakuinua. Ninakushukuru mfalme wa ajabu. Ninakuinua Bwana Yesu. Ninakutukuza maana hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe. Saidie Bwana tuwe watu wenye huruma, tuwe na moyo wa huruma, tuwe na utu wema, mfalme wa ajabu, tuwe na unyenyekevu Mungu wa mbinguni, tuwe na upole na uvumilivu. Bwana Yesu, baada ya siku nyingi wakaje watu kwetu na kutuambia hakika ulifanyika wa baraka kwangu, maana ya utu ulionionyesha, ulifanyika wa baraka kwangu, maana ya kuchukuliana nami katika hali yangu, ulifanyika wa baraka kwangu, maana uliweza kunisamehe, uliweza kunionyesha huruma, badala ya kunijeruhi ulinionyesha huruma. Sasa mwambie Bwana, nisaidie nikawe na utu, nikawe na wema, nikawe na uvumilivu, nisiwe mtu wa kuongeza majeraha, bali nikawe mtu wa kuponya vidonda. Mungu wetu ni Mungu anayeponya vidonda, sio Mungu anayekuja kuongeza vidonda kwa maisha ya wanadamu waliojawa na vidonda. Na wewe kama umezaliwa kwa mbegu ya Mungu, lazima umuige Baba yetu aliye mbinguni, lazima ukamfuate Baba wetu aliye mbinguni, mtu ambaye unyenyekevu wako utakuwa wazi kwa wengi. Nyenyekea kwa mamlaka, nyenyekea kwa wale walioko juu yako, fanya kazi yao iwe rahisi. Usikuwe sababu ya kufanya viongozi kulia mchana na usiku, wanalia maana umejeruhi mioyo yao. Wewe huku unabaki ukijisikia ya kwamba nimekafanya kalie. Ndugu yangu na dada yangu, hilo sio vazi linalompendeza Mungu. Unasababisha machozi kwa wangapi? Hiyo sio vazi inayopendeza Mungu. Mwambie Bwana, nifanye kuwa baraka, nifanye kuwa baraka, nikajivike vazi linalokupendeza wewe.
Asante Mungu wa mbinguni, ninakuinua Bwana Yesu, ninakutukuza Mungu wa majeshi. Hakuna aliye kama wewe Bwana wa mabwana. Asante mfalme wa ajabu. Unapojipima katika haya mavazi, je, unajionaje? Nakuuliza asubuhi ya leo, unapojiangalia mavazi haya ambayo tumeambiwa tujivike, wewe unajiona ukiwa wapi? Wewe unajiona ukiwa wapi? Mwambie Bwana nisaidie. Je, wewe ni mtu mwenye moyo wa huruma? Angalia maisha yako. Je, una utu wema? Angalia maisha yako. Je, wewe ni mnyenyekevu? Unanyenyekea kwa huyu Mungu? Unanyenyekea kwa wanadamu ambaye Mungu amewaweka juu yako wewe? Unafanya kazi yao iwe rahisi, ama wewe ni sababu ya wao kulia machozi kila wakati? Je, una roho ya upole, vazi la upole, meekness? Je, una vazi la uvumilivu? Hasara nyingi watu wamepata kwa kukosa uvumilivu. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Naomba tukitulia mbele za uwepo wa Mungu, ruhusu Roho wa Bwana achunguze maisha yako, ujiangalie. Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu akusaidie katika jina la Yesu. Na siku ya leo kama uko mahali hapa, haya mambo yote yanawezekana Bwana akiwa amebadilisha maisha yako na amekufanya uwe kiumbe kipya. Haya mavazi kuyavaa ni ngumu kwa nguvu yako mwenyewe, lakini kwa nguvu za Mungu akikubadilisha uwe kiumbe kipya itawezekana. Kuna mmoja ambaye hajampa Yesu maisha yake, ambaye anasema, mchungaji, ninataka kumpa Yesu maisha yangu siku ya leo katika ibada hii. Kuna mmoja? Kuna mmoja? Nataka nikuombee wewe ambaye ume backslide na unataka kumrudia Bwana. Hii ni nafasi yako. Mungu amekuvumilia na wewe ulishindwa kuvumilia kumpenda huyu Mungu, ukamwacha tu kwa sababu ya mambo ya dunia hii. Wapendwa, uvumilivu utatusaidia. Vazi hili la uvumilivu utatusaidia kumpenda huyu Mungu, kuvumilia hata wakati mambo yametugonga. Tutasema Mungu hajanigonga, mimi nitavumilia kumpenda huyu Mungu. God is long suffering. Je, ungetaka kupokea msamaha wa dhambi zako? Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Naomba tuinue mikono yetu juu kwa Bwana. Mwambie Bwana Yesu, nipe kujivika upendo. Nipe kujivika moyo wa rehema. Nitie nguvu nikajivike utu wema. Bwana, nitie nguvu ya kuwa mnyenyekevu. Nitie nguvu ya kuwa mpole. Nitie nguvu ya kuvumilia. Bwana, nisaidie nikuwe na mavazi yanayokupendeza. Nikajivike kifungo cha upendo. Nikawe mtu aliyejaa na upendo. Nikakupende wewe kwa moyo wangu wote, na huu upendo pia ukadhihirike kwa kuwapenda wanadamu. Asante Bwana Yesu, nahitaji neema yako. Mahali nimekuwa na mapungufu, nitie nguvu zako. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuinua Mungu, ninakutukuza. Asante Bwana kwa sababu ya ibada hii. Asante kwa ajili ya watu wako Mungu. Ninakuinua Mfalme, tusaidie Bwana. Kanisa hili Mungu, tukawe kanisa ambapo tumejivika mavazi haya ya wana wa Mungu aliye hai, ili Mungu tukawe sifa ya jina lako popote pale tulipo, kama ni kazini kwetu, manyumbani, Mungu wa milele, tukitembea katika mji wetu huu Mfalme, tukawe na mavazi haya ambayo neno lako imetuhimiza, tukalete utukufu na sifa kwa jina lako takatifu. Bwana, mbariki kila mmoja wiki hii, ikawe wiki ya ushindi. Kutana mahitaji yaliyoko katikati ya watu wako Mfalme, maana wewe ni Mungu unayetujali, wewe ni Mungu unayehusika na maisha ya watu wako. Bwana, kawalinde watu wako, wahifadhi katika wema wako Mungu wa Israeli. Ni kwa ajili ya wema wako ndio maana hatujaangamia. Na katika wiki hii Mungu ukatuwezeshe kuyatia kwa matendo yote ambayo tumejifunza katika neno lako takatifu. Kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen, amen.